Yeah, check it out Wabongo inakuaje? E bana, hii video hapa ni moja kati ya video ambayo imekuwa imetrend sana huko mitandaoni. Huyu ni askari wa polisi ambaye yeye yuko barabarani, ambaye anasimamia usalama barabarani bana. Ni wa hapa hapa Tanzania, kwa sababu ukiangalia plate number za magari pamoja na dress code yake hiyo ya kipolisi bana, unajua kabisa huyu ni wa kwetu, wa nyumbani kabisa, sio? Yeah, hii imekuja kutrend mara baada ya jamaa ambaye alikuwepo ndio huyu sasa unaona amemsimamisha hapa. Alikuwa amefunga 360 camera kama unaijua, ambayo ni nyuzi 360, inaona kila engo yani. Aha, mzunguko ule wa nyuzi 360 kama unaweza kuona hapo. Hiyo ni kamera ambayo inakuwa ikitumika kushoot video mbalimbali, si ndio? Kwa yule ambaye alikuwa hajui kamera. So hiyo kama nilivyokujuza hapo. So alijikuta akishangaa sana hiyo kamera na kuweza kuilaani bana. Kwa sababu huyo msela ambaye alikuwepo kwenye gari hapo alikuwepo ameweza kuifunga hapo nyuma, na ile kamera kama unavyojua inaona katika kila engo. So kama unamsikia hapo afande bana aliweza kuuliza kwamba hii ni kamera gani. Hebu msikilize kitu anachoongea afu tuje hapa.
Hii ni nini hapa ni? Ya kumwangalia nani? Kama mimi hapo nimenirekodi. Unaangalia mimi nilivyosimama. Alafu ina rekodi. Eh. Ina rekodi. Kwa hiyo hata ukichukua hela hapo unaonekana. Alafu unafanya vingine. Eh, unaangalia. Wewe si umeweka kwa ajili ya kuangalia mambo. Wewe si umeweka kwa ajili ya kuangalia haya mambo. Hii kamera yako hii. Sio. Sio.
Yeah, umemsikia bana afande wetu hapa ameweza kuuliza kwamba hii nini bana? Yes, hiyo ni kamera ambayo alikuwepo anauliza kwamba ina kazi gani hapo sasa. Yeah, lakini kama ulimsikia aliweza kusema kwamba kwa hiyo nikichukua hela hapa naonekana. Yeah, ndio kitu ambacho kimekuja kuzua maswali mengi sana kwamba inakuwaje mzee wetu anasema kwamba akichukua hela hapa anaonekana. Hela ni kwamba ni fine, lakini ni kwamba sio halali kwamba kuchukua fine kwa mtu ambaye amekuwa akifanya makosa barabarani, lakini watu wametafsiri tofauti, wakasema kwamba alichokimaanisha hapo kwamba akichukua kile ambacho sijui ndio kifuta jasho tunaita ataonekana. Kama ameonyesha wasiwasi mkubwa kiasi hicho, mimi nadhani hata na wafuatiliaji wengi sana wameweza kuonekana kudoubt na kuuliza na kuwaje kwamba anasema akichukua hela anaonekana. Yeah, lakini kama unamuona katika nguo yake hiyo ambayo amevaa bana, tunaona kwa sababu kifungo cha mwisho mzee wangu, yani kifungo kimeishia katikati na huko chini kumebaki katika nguo yake ya juu hiyo hapo. Watu wengi sana wamejiuliza akasema vipi mzee wetu bana anashindwa, ni kwamba hana access ya kupata uniform mpya ambazo zinaweza zikamtosha kimtindo fulani ili awe proper, kwa sababu tunategemea kumuona akiwa proper. Yule ni mfanyakazi bana ambaye anafanya kazi ya kulinda usalama wa raia na mali zake, lakini pia barabarani kwa ujumla. Kila mtu ameweza kutoa location ya hili eneo hapa ambalo alikuwepo, kwa sababu wajuaji ni wengi sana, so mpaka sasa hivi hakuna ambaye amejua hii ilikuwa ni sehemu gani actually, lakini hii ni mkoa, baadhi ya mkoa mmoja hapa Tanzania. Lakini huyu aliyetengeneza hii video hapa aliyeposti hakusema eneo ambalo ni alimkuta huyu askari bana, na akaanza kushangaa hii kamera yake, lakini tumeona bana ameenda paka kule nyuma, amerudi anailani bado kamera, anamwambia bana, hii kamera yako hii hapana, hii sio hii. Alikuwa hajaipenda, si ndio? Sasa mimi sijajua kwa nini hajaipenda. Hebu niambie hapo kwenye comment section, unadhani kwa nini afande aliweza kuweka doubt kwenye hii kamera ya huyu jamaa hapa na kuweza kuanza kuishutumu kwamba hiyo kamera yake sio bana, sio? Ya, lakini kuna mtu kwenye comment wamekuja wameongea sana, akasema mzee hana mbio kama wale wa njaa, hii ni nchi ya Kasongo, unaweza dhania halipu end month. Hii accent ambayo imeandikwa hapa tunaona kabisa huyu ni mtu ambaye ni majirani zetu kabisa. Ya, mimi na experience na kitu kama hicho, mimi nadhani umeweza kuona. Lakini kuna mtu amesema apunguze kula vyakula vya wanga, tumbo limemzidia. Ehe, tena tumefikia huku. Ni mtu tu ambaye ametoa maoni yake kwamba afande, punguza kula vyakula vya wanga. Lakini kuna mtu amesema hizo pesa anapata njiani, si anunue shati la kumtosha. E bana, sidhani kama wao ndo huwa wananunua nguo zile uniform, lakini huyu ni mmoja kati ya mtu ametoa ushauri kwamba afande anatakiwa anunue shati ambalo lamtosha. Hiyo ni uniform bana, sio shati la kawaida ambalo anaweza tu kwenda kununua sokoni litakalomtosha. Lakini kuna mtu amesema kwamba hii ni kama Arusha, maeneo Oldonyo Sambu, barabara kuelekea Namanga boda.
Huyu ni mmoja kati ya wale watu wametoa location, lakini wengi hawajajua kwamba ni sehemu gani hiyo hapo. Yeah. Lakini mimi nimeona nikusogezee hiyo hapo, niambie hapo chini kwenye comment kwamba una mawazo gani kuhusiana na tukio hili hapa la huyu kamanda wa polisi ama afisa polisi kutokea hapa Bongo 255 Tanzania. Usiache kunicheki kwenye mitandao yangu ya kijamii, kuna mengi sana mazuri pale ukiingia, unaweza ukanicheki tu afu mambo yakawa poa, si ndio? Yeah, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu, follow like page yetu pamoja na kucomment. Bye bye till next time.